Habari za muda huu mabibi na mabwana, naitwa Leonardo, ni comedian, nipo na mwenzangu hapa.
Habari, kwa majina naitwa Lucy, ni mwigizaji pia ni comedian.
Yeah. And this is Twinnem ya iRock TV.
And this is Twinnem ya iRock TV.
Yes, unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia raha sana,
Ukiwa na mwandani wako?
ila maswali
Maswali. Hapo hapo kwenye maswali hapo.
yeah.
Naomba niambie mlikutanaje na huyo mwandani wako huyo na nini kiliwavutia mpaka mkawa pamoja?
Kwenye kujielezea kidogo mimi ni mgumu, ila kazi ndio iliyotukutanisha. Yeah, kazi ndio iliyotukutanisha and kilichotuvutia ni hisia tu zile, ile mnafanya kazi, mnaonana kila siku.
Kazi. Na nini kiliwavutia ukampenda mtoto wa watu?
Yeah, thank you.
Ukaamua mnenepeshe baadaye.
Hivyo hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Mimi naomba nijibu kiundani zaidi. Mwanzoni kabisa kwenye maclip clip yangu nilikuwa na shoot sana sana na washikaji yani kigangster ile. Wewe mwanangu hapa hamna demo, yani tunashoot wenyewe. Watu wana comment, mnaona unyama. Sasa baadaye nikashauriwa kwa sababu followers walikuwa 78% wanaume, 22 wasichana. Mtu akanishauri, mwanangu jitahidi kubalance gender, yani piga content za dada dada wapende hivi. Ya, kwa tukaamua kufanya kusearch yani mdada gani atatufaa. Rafiki yangu akamchagua madam hapa Lucy. Tukaanza kushoot video ya kwanza, ya pili, hisia zikaingia, shobo zikaanza, nikamshobokea sana huyu binti, muoneni hivi hivi. Kuna siku nilimtext nani, nilikuwa namtext Insta na WhatsApp. Mbona ujibu? Yaani nimemsumbua sana. Shobo nyingi, vipi? Una hela, unahitaji kusuka nikutumie hela. Mwisho aka crack, tupo wote mpaka sasa. Yeah, naomba vitu.
Okay. Elezea mahusiano yenu kwa maneno matatu na utuambie kwa nini maneno hayo yana maana kwenu.
Maneno matatu. Heshima, uhuru na muda. Heshima, uhuru na muda. Heshima kwa sababu Lucy anaheshimu kazi yangu. Anajua anachokifanya na mimi naheshimu kazi yake na kazi zake ambazo alikuwa anazifanya tofauti na sanaa. Kwa kuheshimu hivyo inanipa mimi uhuru wa kubalance mambo, mahusiano na kazi. Kwa hiyo namheshimu yeye na yeye anaheshimu mimi, naheshimu kazi zake na sanaa yake na yeye anaheshimu sanaa yangu. Mimi sina kazi nyingine, maskini ya Mungu. Kwa hiyo heshima cha kwanza. Na mimi naheshimu watu wake na yeye anaheshimu watu wangu. Mama, wanafahamiana, yani ni issue ya pete tu hapo kilichobaki. Pili nimesema uhuru. Ya, nampa uhuru yeye wa kuchagua, uhuru wenye limit ila. Uhuru wa kuchagua anapenda nini, anataka nini kwenye mahusiano haya, na mimi ananipa uhuru. Yani it's a win-win situation, freedom of expression, uzungu mwingi. Lakini mwisho nimesema muda. Kuna muda wa kazi uheshimiwe, muda wa mahusiano uheshimiwe, muda wa sala huwa tunasalisali kidogo. Kwa hivyo vitatu nadhani ndo misingi ya mahusiano yetu. Ndio. Kwako
Kwangu mimi nahisi umemaliza, ila naongezea kitu kingine. Sijui naiwekaje, mafunzo, yani ile kufundishana kwamba yes, like yani tumekutana, tumelelewa familia tofauti, lakini tunajaribu sijui naiwekaje, yani yes, kuelewana kwamba mimi hichi sikitaki, hichi sawa, lakini huyu anaelewa, huyu anaelewa.
kujifunza ku blend in.
Sijui nakiwekaje kwa Kiswahili fasaha.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo
Tumejaribu na tunazidi kuweza.
uweza. Sawa, kwa ndio hivyo, asante sana.
Hilo umeelewa point yangu.
Nimekuelewa vizuri sana.
Yes.
Yeah.
Thank you.
Kitu gani cha kuchekesha kilitokea siku za mwanzo kabisa za urafiki wenu?
Kitu gani?
Cha kuchekesha siku za mwanzo mwanzo zile.
Kitu cha kuchekesha ni kabla ya mahusiano au ndo kipindi cha urafiki?
Mwanzoni. Cha urafiki mwanzoni.
Bwana, kuna siku tulienda kushoot sehemu, kijana paka wamekunywa kidogo. Sasa Mimi sasa unajua tena mtu kumpenda, kuona kuwa naye karibu hivi. Wakati sasa mimi nataka kuondoka, maana wao walikuwa wanabaki hiyo sehemu. Nikaenda kumuaga. Ilikuwa enzi za ubosi kidogo, mahusiano kwa mbali. Nikaenda kumuaga, kaniuliza, au baki? Sibaki. Nikamkuta kijana analia kwa mara ya kwanza. Unalia nini? Unalia. Kusema ukweli, sikuwa namuonea huruma, ila nilikuwa ninacheka. Namwaza Leonardo kweli analia. Hela zote hizo, vitu vyote anavyovifanya, watu wote aliokuwa nao. Unajua kuna ile namna ambayo watu wapo lonely, lakini mimi sikuamini kama Leonardo yuko lonely. Kwa hiyo sasa analia nini?
Naomba nijitetee, naomba nijitetee. Kiukweli sanaa ina stress. Sasa kilichoniliza kwanza nilikuwa nimepiga vitu kidogo. Unajua ukipiga vitu hisia zinakuja, kama majonzi ndio yanakuja sasa, kama mapenzi ndio yanakuja sasa. Sasa nilikuwa nawaza zile struggle nazopitia, nilikuwa nawaza mwaka mmoja nyuma kama sasa hivi nilikuwa wapi, nilikuwa napitia vitu gani, na sasa hivi nipo sehemu gani. Kwa hiyo ile hisia na hizi struggle nazopitia, machozi yakanitoka na ile bia nilikuwa nimechapa ile. Kumbe mwenzangu anacheka. Hukuniambia hichi kitu.
Sio, wallahi nilicheka.
Sawa.
Okay, tukio
Sawa, kitu gani cha kuchekesha kilitokea siku za mwanzo kabisa? Siku ya kwanza tumekutana kwenye interview hiyo sehemu ya kula, kwanza ilikuwa ya bata ya kula. Nilimkaribisha msosi, akasema yeye hali ameshiba. Na sasa hivi kiukweli anafukia huyu binti. Anafukia kiukweli, kwa hiyo ilikuwa labda ni aibu tu, lakini anachapa msosi vizuri. Ndio.
li sawa. Turudi kwangu.
Yeah.
Tukio gani la aibu au la uchekeshaji zaidi lilotokea ukiwa jukwaani?
Mimi sasa.
Yeah.
Okay, kuna mawili. Okay, nikiwa nachekesha, kuna siku sikuwa na jokes kabisa yani. Alafu tulikuwa wawili sasa, mimi na Ndaro pale warehouse pale. Nilikuwa na joke yangu moja tu, watu wananitegemea. Wewe panda utaongea chochote. So unajua mtu wakizoea unachekesha, anasema, wewe nenda tutapata kitu pale. Nimeenda bwana kwenye stage na joke yangu moja hiyo kupiga, watu wamecheka vizuri. Sasa huko mbele tumeangaliana mimi na Ndaro, umati watu kama buku mbili hivi. Kwa ndo hivyo bwana, nikimgeukia Ndaro anasema kwa ndo hivyo. Na yeye akinigeukia mimi anasema kwa ndo hivyo bwana. Ndo hivyo nini, piga vitu. Like hiyo ya kuchekesha. Lakini kwenye stage nienda kupiga, tulikuwa nazindua video ya mama anapika, ile ya nishati safi, ilikuwa kule Sabasaba.
No, please, no. No.
Nimeenda pale sasa muda wa kupiga picha na mheshimiwa makamu wa wanasemaje, naibu wanasemaje, prime minister ni nini? Naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, kupiga picha pale mbele. Sasa madam alichelewa, ikabidi wakwambia nenda na wewe, kwenda asianguke kwenye stage pale.
Okay.
Ay. Nilijifanya sijamuona professional hivi.
Sitakusahau.
Baadaye kikweli nilicheka sana. Nilimcheka mimi kufunga siwezi. Nilimcheka sana na nikimgusiaga hili swala anaishiwa nguvu. Pole sana.
Na nimeishiwa.
Kwako.
Kwangu mimi tukio langu shalibeba. La pili mi hamna.
Hamna.
Ni hilo tu la kuanguka jukwaani. Niwaeleze kwamba unajua kuna ile namna ya kukosa nguvu, unalegea, hujui cha kufanya, unaona kama dunia inakuelemea, hiyo sehemu unaona kama hamna watu. Ndio sikio nilivyokuwa najisikia.
Afu unajua ilikuwa live ile television ya taifa.
Nashukuru Mungu sikutrend.
Ya kweli. Afu kusikute kamera zilikuwa kwako pale ndio maana.
Sikutrend. Yaani hicho ndo ninachoshukuru, ila nilianguka. Tena ni mara mbili, sio mara moja.
Ulianguka.
Kudu kudu.
Ukanyanyuka ukaanguka tena.
Ehe.
Maskini.
Twende. Swali lingine.
Sio mbaya, ni mara tatu tume fall in love kwangu pia.
Sawa.
Mara ya mwisho kupanda daladala ilikuwa lini na unakumbuka kituko gani ambacho kilitokea ukiwa kwenye daladala?
Mimi tokea ilikuwa ni mwaka jana. Kusema ukweli maisha yangu mimi yalikuwa ni ya daladala. Natoka kazini, napanda daladala, narudi nyumbani. Tangia nimeanza mahusiano na Leonardo, ilikuwa ni mwezi ngapi?
Naomba urudie hapo.
Tangia nimeanza mahusiano na Leonardo, ilikuwa ni mwezi wangapi ule?
Mwezi wa 7 2024.
Sijapanda daladala
Makofi.
mpaka hivi sasa. Sijapanda daladala. Yeah, sijapanda daladala. Matukio kwenye daladala ni mengi sana. Mengi sana. Kuna mbanano, unatakiwa uwahi nyumbani makumbusho pale una banana banana, huyu kaongea hichi, huyu kafanya hichi. Matukio ni mengi sana.
Sawa sawa. Yeah. Kiukweli mimi mara mwisho kupanda daladala ilikuwa 2023 nadhani mwezi wa 5 hivi. 2023 mwezi wa 5. Maana mwezi wa 5 6 hapo ni kama Mungu alifungua njia hivi, mambo yakaanza kujipa hivi. Kwa ku request kukaanza sana nini hivi, kwa nashukuru Mungu kwa namna hiyo. Ila kupanda, unajua kuna kupanda daladala na kupanda gari ambayo huwa inatumika kama daladala. Ya, nilipanda kwenda kwenye harusi ya mwanangu Kago. Tumekutana comedians hivi tukaingizwa mule tukaenda. Panda daladala ile kwamba unaenda sehemu wewe 2023 mwezi wa 4 5 hivi. Yeah. Kituko gani? Unajua kuna ile umepanda daladala umekaa kwenye siti alafu ukaweka macho hivi face to face na mtu mzima ambaye amesimama, hasa mbibi. Ile lazima uone aibu. Mimi mara nyingi huwa nachezea simu. Ukipiga tu macho hivi mnaonana, unaona aibu, unamwachia siti. Hasa nimemwachia siti akaja kukaa mtu mwingine, sio yule bibi. Hasa kuja kumwambia yule mtu mwingine, bwana wewe hii siti sijakuachia wewe, aisee ile nguvu sikuwa nayo. Nikabaki tu yule binti alikaa pale. Nikamwachia akae. Hilo ndo kubwa.
Okay. Tukumbushe the best skit mliowahi kufanya pamoja and how was it? How it goes.
Sawa, tumefanya nyingi nzuri, lakini kuna moja ile ya kwanza ikianza inapiga nyimbo ya Nandy na Billnass ile. Yananoga mapenzi, mapenzi, kwenye mkeka hivi namsuka na mtu wa mba hivi, sijui ni mba mba.
Mba. Sio mba, ni mba.
Maana mule tulikuwa tunapiga panchi za ukweli mule. Kuna sehemu nilimwambiaje? Naona umekuja kipindi cha mavuno. Naye akanambia, maana mechi imeanza 1-1, yeye ana mtoto na mimi na mtoto. Kiukweli kwenye jokes zetu kuna ukweli, yani tunaweka mule.
Wakifuatilia vizuri, wakichimba.
Kuna ukweli. Alafu ilikuwa imeenda sana, ina comments 3800 sijui 3500. Ya ile naipenda sana. Kuna kaswali mbeleni hapo?
How was it goes.
Yeah, ndio hivyo, ndio hivyo. Yeah.
Mimi ni hiyo aliyoitaja, nyingine tumeifanya juzi. Ni juzi jana.
Jana ndio nimepost.
How could you do this to me?
Yani maisha.
Yeah, how could you do this to me? Ile nimeipenda sana lakini ilinipa ugumu kidogo kwenye kumlamba kofi huyu kijana. Japokuwa ilikuwa ni ya ukweli ila hayaumi. Yeah.
Yaliuma, sema tu sikwambia kwa sababu mwanaume unajua unafanya. Mwanaume usijali, chapa kofi.
Ya juzi.
Uhalisia, I need reality.
Okay.
Yeah. Yeah, sawa sawa. Nitajie the most overrated comedian watatu ambao hawajui ila wanaonekana kama wanajua ila wewe unaona hamna kitu hapa, watatu. Na the most underrated watatu. Wanajua ila watu hawatambui vizuri sana.
Hilo swali litakuwa gumu sana kwangu kwa sababu mi sio nani. Naomba tena nielezee tena, hii nishawahi kuielezea. Mimi sio, wanaisemaje kwenye ile kujua labda mi sio mjuaji, mi sio mjuaji wa comedy. Nimeanza kuijua comedy kupitia nilivyoanza kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo sijui watu, sijui nani anajua, ila najua Leo ndo anajua, ni namba 1 siku zote. Siwezi, yani inanipa ugumu kutaja watu. Ya, sijui nielezeaje.
Kwa naliruka swali yani.
Yani naombeni tu mnisamee, sijui.
Hutaki kutaja overrated.
Yani, but I know you are the best and you are the one who I know. You are doing comedy.
Ila mahusiano.
Yeah. Kwa hivyo.
Sawa. Mimi naomba nisitaje overrated watatu kwa sababu Nikitaja overrated ambao nahisi ni overrated, wanaweza wakani prove wrong hata kesho tu, afu nikabaki kujutia. Kwa sababu muda ndo kila kitu. Namtaja mtu yule ajui, afu kesho akajua sana. Na wewe ushamsema vibaya, ukabaki tu da aisee. Ila underrated ambao nahisi sio underrated, ila labda ni muda pia. Wanahitaji muda. Kwanza kuna kijana wangu ana edit, ananieditia na yeye anashoot, anaitwa J Kiporo. Anajua sana, anajua vitu vingi kuedit, anajua kushoot angle zile zenye mnajua wenyewe mambo ya kushoot, kuna angle fulani hivi. Anajua kuigiza, anajua sana. Kwa hiyo nadhani apewe muda tu. Kuna ndugu yangu mmoja ambaye alinifungulia tasnia. Kwa sababu tulikutana kwenye rehearsal za Cheka Tu 2018 wote. Mimi niko napiga Vingereza vyangu hivi, wakanikataa. Yeye alifanikiwa akapiga show, lakini akanitafuta 2019 akaniambia kuna sehemu wewe sio Vingereza, kuna sehemu inakufaa. Ndo nikaja December Punchline. Yeye ndo alinipigia simu. Simu nyingine ni Haleluya. Haleluya. Anajua vitu vingi sana, ana information nyingi na anajua sana. Nadhani style yake ni swala la muda tu, atatoboa vizuri. Lakini watatu nani? J Polo, Haleluya, watatu nani?
Mambisi.
Ha?
Mambisi.
Mambise. Mambise tayari kashatoboa. Mambise anajua.
Ah, tena na tuzo. Okay.
Yeah, Mambise anajua. Watatu nani? Naomba nitaje hao wawili.
So mimi sifai.
Eh? Ah, wewe tayari, wewe tayari.
Ah, sawa.
Ushatoboa.
Ah.
Yeah, nadhani hao. Yeah. Ndio.
Kwangu eh? Ni nchi gani inaongoza katika industry ya comedy hapa Afrika Mashariki? Zitaje kwa mtiririko wa 1 mpaka 5.
Okay, Afrika Mashariki sasa hivi imekuwa na nchi nyingi. Utasikia Somalia kaingia, DRC. Okay, mwanzoni ilikuwa ni Kenya mwanzoni. Ila miaka 2016, 7, 8, 9 mpaka sasa hivi Tanzania tumekuja juu sana. Nadhani tupo juu namba 1 pale, namba 2 Kenya, namba 3 Uganda, namba 4 nadhani Rwanda. Sina uhakika sana na scene yao ya comedy. Rwanda au South Sudan hapo. DRC sijui kabisa na Somalia. Tena Somalia ndo sijui kabisa. Lakini Tanzania, Kenya, Uganda. Yeah. Kwa hivyo sasa hivi ndio. Kwako.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sawa. Ni kosa gani la hovyo kabisa ambalo huwa watu wanalifanya mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii?
Kuleta maisha yao ya uhalisia kwenye mitandao, yaani kutaka watu kwenye mitandao kuwajua zaidi, yaani zaidi zaidi, yani yeah, hivyo yaani ile unajua kuna maisha mtu ambaye anakuwa na amani na furaha ni yule mtu ambaye anajua kabisa huu ni mtandao, haya ni maisha yangu.
Zaidi. Yeah, point nzuri. Mimi ndo naishi hivi.
Kwa kuna ile mtu anayapeleka yote yote, sijui imetokea sijui msiba
Mtaje tu. Usije kumtaja.
sijui imetokea msiba nitaanza kurekodi mwanzo mpaka mwisho. Yaani unahisi huyu mtu hana uchungu na huyo mzazi wake au ni tena sio mjomba.
Eh. Amefiwa kweli huyu? Yeah.
Hapo unakuta akafiwa na mama au baba, lakini anaanza kuposti anavyoenda mkoani mpaka anarudi mpaka hivi, huo uchungu unakuwa wapi?
Au baba. Kwani uanze mama ungesema tu. Mtu anaposti hadi lipa namba.
Yaani hadi yaani eti lipa namba anaandika kabisa nitumieni hela. Hivi kweli jamani, tukutumie hela kweli? Yaani ndio kwanza hivi wewe.
Yeah, sio kitu kizuri.
Yaani mimi naumia, sijafika mimi ila naumia.
Yeah.
Sio vizuri. Kwa ni yaani au basi yaani
Okay, unapoelekea unamtaja tuishie hapa hapa. Yeah, nadhani hilo la kuweka maisha yako wazi kwenye mitandao, lakini kosa la ovyo kabisa ambalo tunalifanya mara kwa mara. Kubwa ni hilo.
yeah.
Kubwa ni hilo.
Unawezaje?
Lakini lingine labda kujaji watu ovyo.
Yeah, hilo lingine.
Kujaji. Huwezi jua mtu anapitia nini.
Unamjaji tu. Kwa mfano mimi nipo strong sasa hivi kwenye mitandao yani. Mwanzoni nilikuwa na catch kidogo. Huwaga sijibu watu kabisa yani. Comment mbaya nasaidiwaga na mashabiki. Sijibu kabisa. Ila mwanzoni nilikuwa sijibu lakini inaniuma yani. Ila the more una grow unajua unachokifanya, unajua plans zako, unajua unachokifanya. Kwa hiyo comment mbaya ukiiona, unapuuzia tu. Kwa hiyo cha pili ni kujaji watu vibaya. Hujui mtu anapitia nini, unajaji tu. Bora ushauri mtu kwenye comment, sio siku hizi uchekeshi, unajua anapitia nini? Yeah. Kwa makubwa ni hayo.
Unahisi mitandao ya kijamii inaweza kumpelekea mtu kupata mental health and how?
Yes. Mfano, narudi hapo hapo. Mimi kuja kuniambia sasa siku hizi uchekeshi, mwanzoni nilikuwa na kechi kweli au kweli sichekeshi? Kwa sababu ukiangalia show ya mwisho uliopiga ulikufa. Jokes haziendi. Kwa mfano mimi baada ya kushinda milioni 10 ile 2021 pale nilipitia kuna namna una relax. Kwa hiyo unakuwa ile struggle yako sio strong ile ile ile. Kwa hiyo unakuta hauchekeshi kawaida hivi, hauchekeshi vizuri. Comments siku hizi uchekeshi, fulani alistahili kushinda, sijui nini, vitu kibao. Ila sasa hivi nimegrow miaka mingapi tangu 2021, miaka 4. Kwa hiyo nipo strong vizuri. Sasa hivi naona comments nyingi, unakuta hauchekeshi, tuzo ulipewa tu, huyo manzi atakuacha. Yeah, kwa hiyo tutaniacha.
Hapana.
Kwa hiyo ukiwa strong unaona si unajua unachokifanya. Lakini ukiwa legelege hivi aisee utapata stress sana. Yeah.
Hivyo ni
Na wewe sasa, no, kwa upande wako
ndio.
kitu gani labda umepitia ambacho unahisi kinge kushake kisaikolojia kama ungekiacha ukitilie maanani?
Kuna yale maneno unaambiwa kwamba yani wewe kuigiza huko hufiki popote. It's yani like yani kuna ile mwanzoni unaposti sijui nini yani si, ile tu hayo hayo maneno ya watu. Hayo hayo maneno ya watu.
Sawa, kwenye kuigiza, tangu tuanze kuigiza pamoja, maneno gani mabaya ambayo unahisi umeambiwa yakakushake kidogo ila ukaatilia maanani?
Kusema kweli mimi nina moyo kidogo mgumu.
Ukutilia maanani.
Mungu ananisaidia sana. Huwaga ninasikiliza na kusikiliza na kuchekea, lakini naweza yani yasiniumize kama yani kama zama, yani ni sketch as you said, yeah, ila yapo kwamba naye yani huyo unashoot naye huyo, yani ipo siku atakuacha, sijui nini nini, wasanii hawa wa kiume wana si nini nini, yani mi safi, wacha tusonge mbele tuone huko mbele itakuwaje.
Sketch ila yapo mengi. Malaya wanachezea wanatupa. Unge copy majina yao tualike kwenye ndoa yetu ni lini?
Watakaa mbele, yani mbele pale
Mbele. Ushauri.
unapojiamini.
Ni kweli.
Nisaidie vitu vitatu ambavyo vikitokea katika mahusiano yanaweza kuishi hapo hapo.
Vitu vitatu
Yeah.
kuisha hapo hapo. Swali gumu.
Din, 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 din.
Kwanza kucheat. Yaani ukinicheat yani inaweza ikaisha hapo hapo kwa sababu of course unajua wanawake wanakuwa na sababu nyingi yani za kucheat. Yani unaweza financially upo stable, umempa vitu nini ile, umejitahidi raundi 8 kula leki.
So 20 tena.
Asa 20 6 mara.
Twende.
Raundi 8 hela vizuri, anakula, ana stress nini, lakini akapewa ua moja la 3,000 na mtu tu mmoja huko akachiti. Kwa hiyo sidhani kama una sababu ya msingi au unayo kweli?
Sina. Yani sina.
Kwa hiyo unamaanisha ni ukichiti ni kuache?
Sito cheat. Yani si, yani haitotokea.
Yaani ikitokea haitotokea.
Yeah.
Hilo la kwanza la kuchiti, lakini la pili nadhani akivuka mipaka kutokumheshimu mama yangu.
Maana ndo mzazi pekee niliye naye kwa sasa. Mama yangu, uzuri wanaelewana sana so far. Kwa hiyo ikitokea akaenda kinyume naye, nadhani itakuwa ngumu kwetu sisi. Inabidi tufikie tamati. Unajua tamati? Yeah. Lakini pili, tatu sasa, wote tuna watoto hapa ambao tumewazaa na watu tofauti tofauti, si ndio? Mimi na mtoto wa kiume na yeye na mtoto wa kiume. Nadhani
Watoto wa ujanani.
wa ujanani. Nadhani ikifika kipindi sasa mimi ikaniwia vigumu kumlea mwanangu kwa namna ambayo ni sahihi, kisa yeye au yeye akashindwa kumlea mwanaye vizuri kwa usahihi kabisa kisa mimi, hapo kutakuwa na shida. Yeah. Kwako?
Tukitoka hili swala tulizungumzia.
Sawa.
Kwangu usiponisikiliza,
Kwenye nini yani?
yani nikirudia kitu zaidi ya mara 100, maana sio mara 10. Najua wanaume hawasikilizaji. Yaani mwanaume anakupa dakika 2 ya kumsikiliza. Zikisha hizi dakika 2 basi anaendelea na mambo yake mengine. Kwa hiyo unaweza hata ukawa unaongea hapa, sawa nitafanya, haina shida. Alafu kesho ukaongea naye akwambia ulisemaje? Saa ngapi uliongea? Kwa hiyo
Mambo mengi tunasahau.
hicho kitu nitakirudia zaidi ya mara 10, haina shida. Leo fanya kitu fulani. Ah, sawa, haina shida tutafanya. Leo nunua kitu fulani, haina shida tufanya. Leo umenikosea, haina shida. Akikirudia zaidi ya mara 100, mimi nimekupa nafasi ya mara 100.
Yeah.
Ukikurudia hapo.
Mara 100. Sawa. Cha kwanza.
Kingine kuchiti. Mimi binti huyu Lucy Festo ninavyojitahidi
Unajitahidi nini yani?
yani kupika. Sawa, nasema hata ukimpikiaje anaweza akakuacha, haina shida. Kupika, kumpa muda wangu, kumsikiliza, kumjali, kumtoa alipotoka mpaka kumfikisha hapa. Mimi kuwa nani nini, yani
Afu kuna kitu ukitaji, yani kupika, kumtoa alipotoka.
kumnenepesha, kumnani nani, yani mimi afu aje anicheat kweli jamani?
Hiyo sasa nani? Kweli itakuwa nakosea sana.
Yani utakuwa unanikosea sana.
Ndio ile wanasema, nimempa kila kitu.
Yani kila kitu, yani mimi nimempa kila kitu. Li, uje unicheat.
Kweli.
Hicho.
Nakosea.
Cha tatu, uongo. Yani usiwe tu muongo yani. Wewe niambie tu ukweli.
Nakumbuka utotoni tuliambiwa na mama, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ulikula sukari ujala?
Yaani msema kweli.
Nilikula kofi.
Safi.
Ushauri no. Sasa mimi, si ndio?
Niwe.
No, tushajibu yote mawili. Tushajibu yote mawili.
Okay, unadhani si
Ushauri gani ungependa kunipa kulingana na jinsi ninavyokabiliana na changamoto?
huruma. Acha huruma. Yaani naongea kwa herufi kubwa. Leonardo ana huruma wa kipuuzi. Acha huruma.
Sawa.
Yaani hamna kingine cha kumshauri kijana kwa sababu yote anafanya vizuri. Ndugu, acha huruma. Nirudie tena kwa herufi kubwa.
Sawa, nimekuelewa.
Acha huruma. Leo ana huruma. Thank you.
Sawa.
Ni hayo tu.
Sawa. Ushauri gani kwako sasa changamoto? Nipende sana zaidi. Zaidi.
Unaona hana cha kunishauri, anasema tu nimpende kwa sababu mimi sina huruma kama aliyokuwa nayo yeye.
Achana na huruma, yani maana yake nini?
Hiyo huruma inakupa changamoto Leo.
Sikiliza. Okay. Changamoto unazopitia wewe. Sijui nikushauri. Wewe nipende tu. Kwa sababu hiyo ukinipenda, si utaniambia vitu vyako, mimi ndo nitajua na visolve vipi.
Yaani kwa unaona kabisa kwa sasa sina changamoto. Vipengele.
Yaani maana yake nimevaa za kwako. Kwa hiyo wewe nipende, niambie vitu ili mimi tujue tunafanyaje.
Okay, I love you. Haya.
Kwa hiyo niache huruma. Wivu, acha wivu.
Leo umetamka hapo mbele ya kamera.
Yaani usiache, punguza kidogo yani.
Ameniambiaje? Niache nini?
Punguza, punguza. Punguza wivu.
Neno la kwanza ndo linabeba kila kitu. Niache?
Punguza, punguza.
Wewe acha kabisa wivu.
Punguza wivu.
Wewe pia.
Sawa. Punguza wivu.
Okay, namba 6. Kwa mawazo yako ni vitu gani vina okay, sorry. Kwa mawazo yako ni vitu gani ninavithamini sana kwenye mahusiano na urafiki?
Privacy.
Yeah.
Yaani kuweka vitu vya ndani viwe ndani, mnatoka nje kama hakijatokea kitu. Hii nimejifunza sana kwenye mahusiano haya. Ya privacy kikubwa ni hicho. Kingine kuongea privacy na kuongea. Maana unaweza ukaweka vitu private alafu mnagombana kila siku na msolve kitu. Kwa hiyo privacy cha kwanza, pili kuongea, mnatatua matatizo yenu. Yeah. Kwako.
Okay. Narudia tena swali. Kwa mawazo yako ni vitu gani ninavithamini sana kwenye mahusiano na urafiki? Mimi ndio hivyo umesema privacy na mimi narudi kusema kwa ni hiyo hiyo privacy.
Yeah. Mimi nathamini nini kwenye mahusiano?
Unathamini sana privacy. Kudokeza kidogo. Sio vile ambavyo oya, sikia, usikuguse. Sitaki ukae karibu na mtu yeyote. Ni nani?
Yaani kiukweli mimi ni mkatili yani. Yaani kwamba ile futa hiyo namba, usiongee na huyo dada. Mimi na wivu hadi kwa wadada. Kuta mtu sijui juzi tulienda
Sitaki urafiki.
kwenye futari fulani hivi.
Nini?
Kuna mdada akaanza kuongea naye nikamwambia asikuongeleshe tena. Misingi yani sitaki. Yaani sitaki azoeane na mtu zaidi yangu mimi. Yaani anaamka niwaze mimi, analala niwaze mimi. Kwa sababu kiukweli hii jinsia akizoeana na mtu kidogo tu kwisha. Yaani akipewa muda yani, au nakosea? Mdada akipewa muda na mtu mwingine, hasa ikamkuta huo muda amepewa kipindi ambacho nyewe mmekorofishana, maisha utabaki tu kusoma message, una nanilio vizuri, udadeki. Kwa hiyo yeah,
Ko ndo hivyo, mimi msione sina marafiki.
ona ukatili.
Hiyo ndo sababu hataki, yani hata yani ukiachana tu na mimi mwenzangu, mimi urafiki hivi. Shia kupigwa tukio hivyo na best friend hii, ni mambo ya best friend. Yani mimi mpaka leo sipendi kabisa marafiki.
Kweli? Acha utani. Hajawahi kuniambia hichi kitu.
Sitaki kuwa karibu na urafiki. Yani wowote wa aina yoyote. Siwezi yani, sio kwamba sina kwamba nachukia watu, ila tu siwezi.
Au uliibiwa bwana?
Hapana.
Maskini.
Wala sikuibiwa bwana.
Hujanipa hii story. Hem tupe.
Amna, ni vile ambavyo mimi nimekuwa kwenye maisha ya, unaweza nikasema sijui walioishi na mama wa kambo wanaelewa. Nimeishi kwenye maisha ya mama wa kambo. Mama wa kambo kuna aina mbili. Unaweza ukabahatika umpate mama wa kambo mzuri na umpate mbaya. At the time mimi nilivyokuwa mdogo, mama yangu alivyofariki, nikaachwa kwenye mikono ya babangu. Ilikuwa tayari baba ana mke. Kwa hiyo maisha niliyokuwa naishi mule ndani yalikuwa yananiumiza. Nikawa nimepata rafiki shule, kwa hiyo nikatamani kuweka ukaribu naye. Kwa ile ukaribu unakuta tu mtu unampenda, unataka kuwa karibu naye, anakuweka pembeni, unamuita best friend, akikaa na watu wengine anakaa na kusema sijui na nini. Kwa hiyo ikawa inaniharibu pia, yani kwa hiyo huku mimi ninapojitahidi kumpenda huyu dada na ili anipe muda, anipe nafasi ili mimi niyasahau ya kule nyumbani, kumbe na yeye anaitumia hiyo njia kuniumizia mimi mwenyewe. Kwa hapana.
Ni amkuibiana bwana. Mimi niko nasubiria hapo tu. Nipo salama. Sawa. Ni mimi. Katika kumbukumbu zako ni moments gani zinaelezea vizuri urafiki wetu na kwa nini?
Rudie tena.
Katika kumbukumbu zako ni moments gani zinaelezea vizuri urafiki wetu na kwa nini? Au mahusiano yetu, moments gani zinaelezea vizuri sana mahusiano yetu na kwa nini?
Mombe. Kwa upande wangu mimi ni vitu vingi sana. Sijui nielezee kwa kiurefu zaidi.
Okay.
Sijawahi pata mwanaume kama Leonardo. Hilo niseme ukweli. Kwa mahusiano yangu yaliyopita nyuma, nilitreatiwa na baadhi ya watu kama mtu kama, yani Vile ananipenda, hayupo tu, sijui yani kuna ile namna ambayo mwanaume anakuona kwamba sijui yani yeye yani kwamba atakuja sijui nini na nini nini.
Si mmoja.
Muda huo unampenda, huna namna ya kufanya. Lakini kwa Leonardo imekuwa tofauti, ananisikiliza and ananipa muda wake, natengeneza nampa vilivyokuwa moyoni mwangu, ananisaidia kuhusu familia yangu, ananisaidia kuhusu mimi, and hata kiakili pia inanisaidia kuwa naye karibu. And the big moment ni moment kubwa sana yeye kunifanyia birthday yangu.
Ah. Si, yani nishasahau yani. Unajua sisi watu wazuri, sisi wenye tabia nzuri tunafanya vitu tunasahau. Da, see.
Zipo nyingi, lakini yeye kunifanyia birthday yangu.
Yani nilimsurprise, yeah.
Mimi nilikuwa najisemea kwamba sitafanya birthday, mimi sio mtu wa birthday, ikifika birthday yangu mimi nitajizawadia and everything hivyo. Lakini kumbe siku hiyo ikafika sasa, kumbe mimi nastahili hichi kitu. Kwa hiyo kijana kanifanya mimi nijisikie hivi, yani hivyo.
Yeah. Kama umemsikia?
Na alikuwa ni mtu wa kwanza katika maisha yake. Mimi nauza maua, lakini mtu wa kwanza yeye kunipa ua, na sijawahi kumwambia.
Ni hivi.
Lile ua la kwenye birthday la kwanza kabisa.
Ni la kwanza eh?
Yeah.
Yeah, nilimsurprise juzi kwenye ilikuwa nini ile? Girlfriend's Day au nani?
Ipi?
Ilikuwa
Women's Day.
nini ile?
Women's Day.
No. Ile wa 14 mwezi wa pili ni nini ile?
Birthday. Valentine.
Yeah, Valentine's. Yeah, yeye huwaga anauza gifts, maua nini, gifts zina package humu ndani.
Yeah.
Nikamtuma mtu akaenda kununua pale.
Wow.
Tena yule mtu akamuuliza, hivi nini kitafaa zaidi kwa mpenzi? Basi mwenyewe anajua anafanya biashara mwenyewe. Chukua hii hapa inamfaa zaidi. Akauza. Anarudi nyumbani anaikuta.
Yaani sio kuikuta tu. Nimefika nyumbani, unajua kuna ile kumpa umbea bebi wako. Namwambiaje? Yaani leo ofisini kaja, tumtaje meneja?
Sana.
Kaja meneja Stanley, kamnunulia mchumba wake pochi, kamnunulia mchumba wake sijui nini nini nini. Akaniuliza vinagharimu shilingi ngapi, nikamtajia na bei.
Laki na ngapi ilikuwa?
Yaani
Laki sijui na 20, sijui na 30, sijui.
laki na 25, yani hadi raha.
Mimi nikatoa mfuko ulikuwa kwenye nani kama hii.
Ushawahi kupata mshtuko? Ndio ilikuwa hiyo siku.
Kiukweli mimi na surprises nyingi sana.
Nyingi, yani nimesema vingi.
Naomba msiniibe. Hebu mwambie vizuri.
Wanakuibaje kwa mfano?
Hawawezi.
Kwanza wape nafasi ya kusema wakuiba.
Of course. Of course. Kwa nini niwape nafasi?
No. Hawezi kuwafanyia kama anavyonifanyia mimi hata kama mkimchukua.
Yeah. Confidence hiyo. Shanipata. Yeah, okay, kumbukumbu, okay, moments gani zinaelezea vizuri rafiki wetu? Okay, mara ya kwanza tunaenda nyumbani Morogoro. Kwa mama ya ile safari na namna ambavyo mama alitupokea. Unajua mamangu ni wamama wa kikoloni wale wa kanda ya ziwa wale, Mkelewe, tena mwalimu, wanakuwaga wakali. Lakini na uwaga wanachunguza sana. Wewe mimi hapana. Kiukweli kwake imekuwa tofauti. Kama mzazi anakupa go ahead, ana bless vizuri, maana yake sasa mshindwe nyie sasa. Kwa ilikuwa hivyo. Tena wamekutana watu wa nani? Watu wa Mwamposa wanapigiana simu. Yale mafuta yameisha, ongeza mengine. Kwa hiyo ile chemistry ile imekuwa kubwa. Hiyo moja ni kwamba anaelewana na mzazi wangu. Lakini ya pili, ipi nyingine nilochanganyikiwa? Ya, hiyo nadhani hiyo kubwa sana kwangu, inamaanisha, ina maana kubwa sana. Yeah. Aha.
Hivi huwa nakabiliana vipi na changamoto au stress? Mi.
Wewe unaliaga, kinalia sana hiki. Ehe, analia sana alafu mara nyingi ananiambia mimi Mwandani wako, si ndio? Mimi naambia achana nayo. Mimi ni mzuri sana kwenye kupuuzia vitu. Hadi vya msingi kuna muda navipuuzia. Kwa hiyo nadhani mental strength yangu inajengwa na kwamba napuuzia vitu. Hata yeye anajua, yeye akinikasirishaga mimi sikasiriki. Mimi naambiaga au sio? Yaani au sio maana yake ulichokifanya cha kijinga sana. Ila anasahau hapo hapo. Huyu binti nikimkasirisha hilo swala litaenda muda mrefu. Of course wanawake, of course, obviously. Kwa hiyo najitahidi kumfundisha namna ya kupotezea vitu mapema. Kwa namfundisha jinsi ya kucope na stress, potezea vitu, maisha ndo haya haya. Cha msingi namna ya kusolve tu. Kupotezea sio kusolve. Yeah.
Kwako wewe, cha kwanza bia. Utasikia tu anakwambia naenda dukani kununua bia hizi tatu. Hapo ukijua, yani hapo ujue kwisha. Hapo ana stress kilo 100.
Hapana.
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 Mm-mm.
Hapana.
Ah ah.
Okay, sawa, nikiwa na stress napiga, sawa.
Ndiyo.
Lakini kuna muda sina stress ila napiga.
Yaani kuna ile
Okay, kuna kunywa bia
akingoja kwanza anakunywa bia, ukiona amezidisha zaidi ya tatu, nne au ngapi ngapi huko, ujue hiyo ni stress.
au sikukuu.
Ndio, kubali. Hapana, hamna sikukuu. Mm-mm. Bia nyingine akijitahidi sana, mimi mpaka nipeleleze ndani kwa ndani, ananiambiaga mimi.
Yeah.
Yeah. Zinafikaga kwangu. Zamani ndo nilikuwa napataga shida, ila sasa hivi nasikia tu yani ule kazi, yani kazingua, mimi sijapenda. Yani hivyo. Yeah.
Sawa. Kwa mtazamo wako unadhani hofu yangu kubwa ni nini?
Hofu yako kubwa, cha kwanza ni ulipo sasa kushuke. Yaani ni hiyo moja tu. Ashuke. Yaani ni anaogopa vibaya mno. Vibaya. Ndio maana mnamuona kaka watu ana juhudi, akikaa mule ndani nipo naye mimi najua. Naelewa. Anachanganyikiwaga nusu saa, unaweza kuta anaongea mwenyewe tu. Leo nini? Ah, hamna. Hamna. Yaani ni hivyo. Si ni hivyo, ni sawa.
Sawa, yeah, ni kweli.
Yeah, nipatia.
Hofu yako kubwa future.
Kwa kweli.
Wanawake wanaogopa sana future. Yani huyu mtu kweli, yani wanawake wanaogopa future. Na wewe unaogopa future yani. Huyu mtu kweli atakuwa na mimi? Huyu mtu kweli anamaanisha anachokisema? Huyu mtu kweli hivi? Haya maisha anaishi sasa hivi kweli yana future nzuri? Na wewe ni it's gender based. Yani sikulaumu.
Yeah, thank you.
Yeah. Yani
Se
waga wanawekeza sehemu ambayo wanahisi kuna future, si ndio? Yeah. Kwa hiyo unahisi kwangu kuna future.
kubwa sana.
Sawa, nashukuru sana.
Ukicheka hivyo unanishtua.
No, sikushtui.
Unanishtua sana.
Yeah, future, ana hofu na future zaidi. Yeah. Ila unatakiwa uenjoy sasa hivi.
Swear. Yaani ipo hivi, na hofu na future ndio. Lakini napenda sana kuenjoy moment ya kila nayoipata katika maisha yangu. Yaani hata ifike stage nizingue sehemu fulani niseme ah, nilienjoy. Kikubwa nilienjoy sana.
Uzingue nini? Sio mahusiano, si ndio?
Kwenye kazi, kwenye nini, kwenye kitu chochote.
Sawa.
Nitafanya kazi kwa juhudi, nitafanya chochote vile inavyotakiwa. Ikifika stage nimezingua au nimeacha, nitasema ile si, yani sikuitumia vibaya. Sijutii ila najutia.
Live the moment.
Yes, thank you wazungu ila.
Yeah. Sawa sawa. Hilo swali lilikuwa kwangu ni?
Kwangu. Hivi wanakabiliana vipi na?
Yeah, okay, mimi ndo nikuuliza zamu yako sasa.
Unahisi ni lengo gani au ndoto gani ambayo naogopa sana kuifanikisha?
Wewe unaogopa kuifanikisha? Unaogopa kuifanikisha?
Ambayo naogopa sana kuifanikisha. Hamna.
Yaani ndoto afu unaogopa kuifanikisha? Hamna? Yeah. Sidhani kama una ndoto ambayo unaogopa kufanikisha, lakini kingine, yeah, nadhani okay. Anapenda kuigiza ila anaogopa kufanya what it takes kuigiza sana. Of course mimi ndo moja ya vyanzo vya kumfanya aogope kwa sababu pia nina wivu. Nina wivu. Kuna muda namwambiaga unataka ufike wapi kitasnia? Akisema nakwambia I'll make it happen for you. Yani kwamba hutaki kwenda sehemu fulani. Kwa mfano labda wewe mtoto anasema I want to go to Disneyland, afu namwambia I'll make a Disneyland for you. Unajua ile. Kwa hiyo ni muoga wa kufanya what it takes yeye kufika anapopawaza kitasnia, lakini mimi pia ni chanzo cha yeye kumzuia kwa sababu I want to make a better environment for her kitasnia, ila pia kumlinda, maana kuna watu wabaya sana. Hii tasnia ina watu wabaya sana. Yeah. Kwa hiyo nicho. Ehe. Mimi naogopa nini?
Wewe hauna.
Hamna nachoogopa.
Haya.
Sawa.
Au unacho?
Sidhani. Sina. Yeah, okay, labda kipo. Nadhani wewe muuliza tena.
Unahisi ni lengo gani au ndoto gani ambayo unaogopa sana kuifanikisha?
Yes, sawa. Sina ndoto nayoogopa kuifanikisha, lakini kuna vile vitu ambavyo vitakuzuia wewe kufikia ile ndoto yako ile. Vipo vingi. Kwa mfano huruma, sometimes inabidi u make tough decisions ili ufikie lengo fulani. Sasa hiyo tough decision yenyewe inakuwa ngumu kuifanya. Kuna watu inabidi wa cut off, ila kwa sababu ya mahusiano yenu unaona ngoja nisikilizie kwanza. Kuna namna mtu unakuta atambui value yako ambaye mmefanya naye kazi muda mrefu. Sasa huwezi kumcut off ili wewe uende juu zaidi. Kwa hiyo decision kama hizo za kuachana na watu fulani au vitu fulani ili wewe uende juu zaidi, ila navifanyia kazi. Yeah.
Thank you.
Mimi ni kitu gani kuhusu mimi ambacho kinakushangaza au hukutarajia wakati tulianza urafiki, mahusiano sasa?
Sikutegemea kama nitabahatika kupata msanii mmojawapo mtulivu atakayenipenda kama huyu kijana. Mimi mwenyewe nilitegemea kwamba kidogo naweza, yani ile hofu kwamba ngoja nijaribu.
Sema amen.
Kanisumbua zaidi ya mara ngapi? Mara 7 Instagram, ngoja twende. Maana kipindi hata ananitongoza tongoza, nilikuwa nikiona message yake naipuuza. Tunafanya kazi sehemu moja, naipuuza.
Yaani kwa nipuuzia.
Kipindi ananitext mara kwanza nilimuuliza wewe nani, japokuwa na superstar wake, na akanijibu kaka watu mkarimu. Mimi Leonardo, nikamwambia safi. Nikamjibu safi.
Nikatuma na picha, nikatuma na picha.
Akatuma na picha kabisa ili nimuone.
Anajifanya ajui mastaa eti.
Na nikamjibu sawa. Kwa hiyo ile kitu kidogo ilini
Yeah. Kwa ukajaribu moto ukakuta.
umewaka.
Mimi sina makando kando, sina shida, mtoto wa watu. Kwa kitu ambacho kinanishangaza au kuhusu wewe ni vile vile. Wewe ni mzuri, umejaliwa. Kwa hiyo nikategemea kama wadada wengi wa mjini utakuwa mambo mengi yani. Lakini unanisikiliza, unanisikiliza. Hicho ndicho cha kwanza, unajua kusikilizwa kuna mambo mengi. Njoo hapa unakuja, usifanye hiki, sifanyi hivi hivi. Na hiyo ndo pride ya mwanaume au kiongozi. Hiyo kiongozi kuambia hapana sifanyi hivyo, tayari kesi. Hata mwanaume kumwambia no, I can't, shida nyingine. Of course kuna vitu vibaya, unajua kabisa hiki kibaya siwezi akikataa sawa, lakini vizuri ni hivyo kusikilizwa. Yeah.
Okay.
Ndio. Hivi ni vitu gani ambavyo vinaongoza kwa kunikosesha confidence na kwa nini?
Hebu rudia tena.
Wewe sasa. Okay, mimi sasa. Hivi ni vitu gani ambavyo vinaongoza kwa kunikosesha confidence?
Na kwa nini?
Watu wengi,
Watu wengi.
watu wengi. Leo hawezi kukaa sehemu ya watu wengi sana, yani hata kama mkizidi 10 hivi, yeye anaona kama yeye anatamani tu apande kwenye stage pale afanye shwa shwa shwa, amalize akae, yani sehemu ambayo labda yuko na watu wake anawajua, ila tofauti tofauti hivi hawezagi. Kiachana na aibu ndio hivyo anakosaga yani.
Yeah. Wewe huyu binti anapenda kuvaa na kupendeza sana. Kwa hiyo siku akitoka hana hivyo viwili, hajapendeza, hajavaa, aisee anapata stress sana. Kuna siku alienda kwenye shughuli moja, alikuja na nguo yake, sio alishona wapi. Ananiambia nifunge huko nyuma, nikafunga. Ile nguo ilikuwa inabana hivi, tumbo linatokea kwa chini. Anaambia Leo, hii nguo vipi? Nikamwambia safi kabisa. Kwa sababu najua nikamwambia hapana ni mbaya, nitamharibia siku yake yote. Kwa hiyo sometimes unafanya vitu unamwambia mtu tu no, you're okay, you can just go ahead, ili awe ile confidence awe nayo, kwa sababu mavazi ni swala lake namba moja. Akiwa amevaa vibaya confidence yake yote inapotea. Yeah. Unakumbuka hiyo nguo kwa uenda kwenye harusi ya gold gold hivi
Leo tumbo litotoke hivi hivi.
inakaa hivi. Eh? Uenda kwenye send off sijui ya rafiki yako yule.
Ah, inakaa hivi hapa mbele.
Tumbo lilitokea kwa chini.
Sasa
Nikasema mtume. Leo unaiona ya safi vizuri. Yaani maana yake usiivae tena. Ndio maana yake. Maskini.
Okay. Okay. Sawa. Swali ni lipi? Swali ni nani?
Wewe hapo zamu yako.
Jibuje? Swali linasemaje? Swali ashajibu wote.
Hatushajibu. Yeah, zamu yako.
Ah, swali liko kama sio hiki ninachokifanya, unadhani jambo gani lingine lingeweza kunipa umaarufu?
Baba ujenzi. Huyu binti anapenda sana ujenzi. Kuna sehemu, kuna nyumba moja huwa anakarabati kila siku. Utasikia hapa nahitaji nani? Kuna chumba chake kimoja huko. Aliachiwa na mzee wake. Utasikia bado kuna nini zile tiles, fundi kasema hazitoshi, mara mlango sijui nini.
Tiles.
Anapenda ujenzi sana. Kwa hiyo hivi ustaa kwenye ujenzi inawezekana?
Si nyumba.
Labda kampuni ya ujenzi inayojulikana hivi au nini, anapenda kujenga. Utasikia hiyo hela tumeipata sawa. Nunua kiwanja. Achana magari. Nini? Nunua kiwanja. Yeah.
Ah,
Sawa. Zamu yangu. Unadhani nina kipaji gani ambacho mimi mwenyewe bado sijakigundua?
kipaji tabia.
Kipaji.
Kipaji utangazaji.
Mtangazaji.
Eh,
Kweli.
una
Habari za jioni mabibi na bwana, na mtangazaji wako Leonard Datus Mutindi, na sasa ni taarifa zaidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
unaona hata style iliyokaa, yaani ni watangazaji kabisa yani. Yeah, hiyo.
Wewe designer. Kwa sababu she's so invested na fashion, beauty, nadhani akiwekeza nguvu huko, kwa sababu pia sasa hivi anafanya gift shop. Kuna mabegi nini vitu fulani fulani hivi. Sasa hivi akivitafutia namna akadesign cha kwake, kuna kitu nakiona. Yeah.
Amina. Napokea.
Na wewe pia unapenda kupendeza, kwa hiyo I'm seeing something.
Amina. Nina tabia gani ya ajabu ambayo mimi mwenyewe sijui na naona poa tu?
Uvivu wa kuamka.
Yeah, yani kuna muda naweka mimi alarm, anazikata alarm zangu. Yaani hazimuhusu yeye ila anazikata. Unakuta mimi nina appointment saa 3, nimeamka saa 2:30 au saa 2 kamili.
Ila
Ila mpaka yani nikijiandaa na huyu nachelewa. Nikijiandaa peke yangu chapu tu tena nawahi hata kabla ya muda wa appointment. Tukijiandaa wote tu, yani wanawake anaweza akaliona kabati lote hivi kwa sababu lipo open. Nguo zote hizi hapa, lakini mpaka apate nguo ya kuvaa dakika 25. Ila mimi nguo nikiona yani navaa chochote muda wowote. Kwa hiyo uvivu na slow kwenye kujiandaa. It's natural them, but siwalaumu sana.
hivi hiyo kuchelewa kuamka tulishaongea, mimi nalala saa ngapi?
Saa ngapi? 7, 8.
Ehe. Na natokea binadamu anatakiwa alale amke masaa mangapi?
Mimi nalala saa ngapi? 7, 8, si ndio? Naamka saa ngapi?
Sasa mimi nikirudi kazini sawa, nipike sawa, ule usifie chakula ni kizuri sawa, umalize nikusukume tukaoge, tuje tukae hapo tufanye binadamu mmoja.
Kwa hiyo kwamba unatangaza kama mimi kuoga mpaka nisukume, uongo?
Ah ah.
Haya.
Yaani point yangu ni kwamba twende tukaoge. Mimi mtu mmoja huyo.
Hivi mnajua naitwa Lee kwanza? Nafahamu. Sikia. Mimi muda wote nina stress. Unajua stress zinachosha.
Nisikilize kwanza. Mimi nataka nijielezee mimi, sawa? Nimeamka asubuhi mapema, si ndio? Na ofisi hizi mbili unajua, sawa? Ukiachana na ya tatu ambayo inabidi ni shoot na wewe. Hapo utasema tukae kidogo tu shoot.
Yeah.
Sawa. Nitaenda kazini ofisi mbili nifanye kazi sehemu zote mbili. Nirudi, nipike, nimalize, tukaoge, nije nikae mimi nile, tuendelee na vitu vingine. Unataka mimi niamke saa 12 asubuhi?
Sio saa 12, sikiza sasa. Hata saa 2 hivi.
Sina amkaga saa 2. Twende.
Kwa uvutu. Na sasa hivi unaponenepa. Sawa. Ni kitu gani kimoja unacho admire kuhusu mimi na hujawahi kuniambia?
Oh. Kuhusu wewe. Kuhusu wewe. Hebu rudia swali.
Kitu gani kimoja unacho admire kuhusu mimi na hujawahi kuniambia?
The way ufanyaji kazi wako. Unajua mimi kusema kweli, napenda sana kazi, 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 kazi. Kwa hiyo napenda tu yani the way ulivyo kwenye, I admire the way you're doing your work, yani the way yani ulivyo Leonardo, yani this is Leonardo, fika hapa, hey, huyu Leonardo, yani napenda, yani I admire, yani hujanielewa point yangu eh?
Kiaje? Bado sijakupata.
Bado eh? Mzunguko wako wa kazi ulivyo na effort yako unavyoiweka kwenye kazi yako.
Sawa sawa.
I admire that. Yani unanisaidiaga pia mimi mwenyewe. Ngoja niseme kwamba kabla sijadate na Leonardo mimi nilikuwa ni yani sio mtu wa kuyo, yani ni ile unajua ile mtoto wa kishua, lakini sio mtoto wa kishua sana. Kwa hiyo najua kwamba hela ipo yani. Hata kama ile 500,000 nikiipata hapa nitaitumia tu. Lakini sasa hivi nimekuwa nikiipata 500,000 na ile nyumba pale natakiwa nirekebishe. Safi. Nani amenisaidia? Ni huyu kijana. Kwa ule uchapakazi wake ule unanisaidia sana. Ongea tu.
Sina neno. Sina neno.
Ya, nahisi nitakuwa nimeeleweka point yangu. Yaani jinsi anavyofanya kazi ananisaidia mimi pia kwenye akili yangu na yani, oh, kumbe nipo na mtu ambaye yuko hivi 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 hivi. Kwa hiyo mimi naenda naye hivyo hivyo. Kuna siku nishawahi kuambia kwamba unanifundisha vitu vingi na hujui unanifundisha kwa namna gani.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sawa, wewe kitu ambacho na admire kuhusu wewe na sijawahi kukwambia, hiki ni personal sana. Sijui kwenye mahusiano yake ya nyuma yalikuwaje, lakini she can shape a man. Unajua ile kuna ile wanasemaga Mimi sina muda wa kumfundisha mwanaume wanaume. Lakini yeye anaweza akafanya vitu wanasemaje hivi bila yeye kufahamu. Lakini tunavyoishi hivi, mimi I'm becoming more of a man every day yani. Yani yeye hajui. Ila nazidi kuinua my responsibilities vizuri. Najua hapa yani mpaka kuna inafika kipindi sasa hata yeye akizingua, nimefikia stage yeye akizingua. Unajua kuna muda mtu unamuona perfect kiasi kwamba akizingua huoni. Sasa mimi hadi akizingua na mchana yani kwamba hapana, hatuendi kama hivi. Amenisaidia kukua kwenye namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo hicho kikubwa. Unikuze mimi tu kula leki zako. Sio nani.
Na huo unafikiri, yani mimi nimemtengeneza kuwa mwanaume afu kaenda kuoa mtu mwingine.
Ah, sio kuwa mwanaume. Ah, sikiliza.
Ah ah.
Unajua kuwa mwanaume imekaa unajua ina sound vibaya kuwa mwanaume.
Yani mimi nimemtengeneza kuwa perfect. Ah, samahani.
Yaani
Kuna ile kauli wanaisema ile.
umenijenga.
Yaani unamuona pale anavyomfanyia yule mwanamke. Yaani ni mimi ndo nimefanya. Wewe. Oh.
Au sijali.
He.
Afu hata roga, niroge.
Ya kazi gani? Ya nini? Why? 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 Why?
Fanya vitu.
Mm.
Sema ndo hivyo tu kwa sababu imefika tu. Nani? Nakutajia slang.
Subiri, bado swali langu la mwisho.
Sasa.
Baada ya miaka 10 kutoka sasa unadhani nitakuwa wapi? Tutakuwa wapi?
Na watoto wawili, married kabisa, na pete yani tunafanya hivi.
You know?
I see ourselves kimataifa. Yaani tuna represent nchi kimataifa wote wawili. Kila mtu ana tasnia yake na kila mtu na wigo wake, ila kwa pamoja. Na tupo strong kimahusiano kama nilivyosema, ndoa, matuzo mengi. Au unasemaje?
Amen.
Majumba, magari,
Amen.
watoto wawili wachache 9, na tunamcha Mungu sana. Mafuta mengi. Ile mama zetu waga usiku utasikia ana maji yake umelala zako na maji ya baridi zile atafanya sana. Kwa hiyo I see myself there in 10 years with her. Yeah. Wewe
Amen. Ni hivyo hivyo kwa kweli. Wala hajakosea.
cha kuongezea?
Cha kuongezea ni kwamba unioe wewe kaka jamani. Unanichunguza kitu gani? Eh?
Sasa hivi miezi 8 ikifika nitakwambia baadaye. Unajua kuna watu wanaangalia wanasema miaka miwili eh?
Mwisho wa siku
Sawa. Katikati hapo na haribu. Yeah, tutajua tunafanyaje.
Amina.
Haya. Nakutajia slang za Gen Z, utanipa maana yake au utaniambia kirefu chake. Sawa? IDK.
IDK? Hapana, sijui.
IDK.
IDK.
Wanakusaidia kwanza. I
Ai, nimeipatia hapo moyoni moyoni. I don't.
Uh-huh.
I don't.
Uh-huh. I don't. IDK, I don't.
I don't. K. K. I don't. Li, sijui.
Ndio nakuchagiza sasa hapo. I don't.
I don't. Si.
No, I don't know.
Ah! Kwani sijaiwaza? I don't know. Okay, sawa. Mimi SMH.
Shaking my head. I'm good. Sawa. LOL.
Love of my life.
Hapana. Okay, zipo nyingi nadhani. Love.
Love of my life.
Yeah, no, hiyo ni lonely.
No, okay.
LOL.
Okay, nimekosea.
Yeah.
LOL, love of. No, sio.
Inahusiana na vicheko,
Ah! Lol.
Inahusiana na vicheko.
Nimefeli, sijui.
Laugh out loud.
Ah, kwa nini nimekimbia? Kwa nini?
Yeah, au ungesema Laughs on Leonardo, it's all.
Ah, okay.
Yeah.
Hii utaijua.
Nini?
Okay, BRB.
BRB. Be right back.
Ila mi sio mtu wa vitu vifupi lakini.
Najua, najua, pole.
Ah, okay.
TTYL.
TT.
YL.
Talk to you later.
Yes. Safi. Safi.
NVM.
Huh?
NVM.
Never mind.
Oh.
Sawa. DM.
DM.
Kan cheki DM.
DM. DM.
Nikam DM.
Kule ni wapi?
Ni DM.
Nimezoea sasa DM hivyo hivyo, sijuagi Kiswahili. Ni wapi kule?
Ni DM sasa ina kirefu chake.
Sijui.
Direct message.
OMG. I know you know. I know.
Oh my God.
Oh my God.
Yeah. I say ilikuwa session nzuri sana ya Twinnem. Ulikuwa na mimi Leonardo nikiwa na Twinnem wangu, mpenzi wangu
Lucy.
Lucy, Twinnem ya iRock TV. Nadhani mmeenjoy sana kiukweli. Kama sisi tunavyoenjoy penzi letu, nadhani hata nyie mmeenjoy kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi Leonardo na mpenzi wangu Lucy. Alamsik.
Ciao.